Habari ndugu yetu unayetutazama, sisi ni The Kazinjas. Na leo tumekuja tena, tuna mada nzuri sana, lakini siko peke yangu, niko na kocha Daudi Kazinja. Ataungana na mimi hapa kwa ajili ya mada nzuri sana leo tunaenda kuiongelea kwa habari ya malengo. Karibu sana kocha Daudi Kazinja.
Malengo, malengo. Okay, just making sure kwamba tunarekodi vizuri. Okay, yep.
Karibu sana.
Asante.
Tuambie.
Mwisho wa mwaka wengi tuna ile tabia na ni kawaida, we should do that. Kama haufanyi ni muhimu ufanye, ya kufikiria mambo gani sasa unataka uyabadilishe, mambo gani yakome, mambo gani mapya uanze kuyafanya. Kwa hiyo unaweka malengo ili huo mwaka unavyoenda uone haya mabadiliko nayo ya nayo yataka.
Unayotaka.
Yeah, sasa japokuwa sasa huwa kuna wakati mwingine ni vichekesho sana. Sasa kipindi kile ambapo mtu anasema new year new me, sema sasa Januari naanza kwenda gym nipunguze kilo 13, hapo ikifika tarehe 15 mwezi wa kwanza Ah, moto umekata, vile sijui vifaa vya jimu, mavazi, sijui nini, yote vishatupwa kule.
Moto umekata.
Na malengo yako hivyo, na kwamba kuweka tu malengo sio guarantee kwamba utakuwa kwamba una uwezo wa kuyakamilisha. Huo ndio uhalisia wa malengo, kwamba kuna wakati utaweka malengo lakini hayatatimia. Sijui kuna baadhi ya maswali labda umeyafikiria kuhusu kwenye hilo eneo ambayo tunaweza tukaya address.
Ya, nadhani kuna vitu ambavyo tunatamani kujifunza kocha. Najua wewe ni mtaalamu wa haya mambo na utatusaidia leo. Kumekuwa na hiyo kawaida kwamba kabla mwaka mpya haujaja mtu anatamani kuwa na malengo na wengi tunakuwa tunaweka malengo na tunatiwa moyo kabisa, yagawanye kimahusiano, unataka kuwa wapi, sijui kiuchumi unataka kuwa wapi, na sijui kifamilia na kwenye mambo kama hayo, kikaria. Kwa hiyo tumekuwa tunaweka malengo na imekuwa ni kama vile sasa utamaduni wa watu wengi wanapata uelewa kuhusiana na malengo, lakini sasa kwa nini malengo yanakuwa hayatimii, eh? Yaani unakuta sometimes mtu anakuwa disappointed kwamba ah, naweka malengo ya nini, nimekuwa naweka hayatimii. Tunajua zile mambo kwamba mimi by miaka 25 niwe nimeolewa, mpaka miaka 30 niwe nina gari, nimejenga na nyumba yangu. Unafika miaka 30 hata tu kula ni shida.
Shida.
Au labda huo mwisho wa mwaka unasema hey, huo mwisho wa mwaka nataka niwe na kiasi fulani sijui cha hela nimesave sijui kama hivyo. Mtu anaanza gym lakini mwisho wa siku afiki mwisho. Kwa nini inakuwa hivyo? Yaani kwa nini malengo hayatimii? Kwa nini? Au yanatimia kwa asilimia ndogo? Nadhani hilo ni eneo ambalo tunatamani utusaidie ili hata mtu anapoweka malengo aende akiwa anaufahamu. Karibu.
Sawa. Malengo unaweza ukayagawanya katika malengo ya muda mrefu na ya muda mfupi. Maana ya kwamba ya muda mrefu itakuchukua juhudi ndogo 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 kwa muda mrefu kulifikia lengo, na upande wa pili ni sasa malengo ya muda mfupi. Sasa kwenye kuweka malengo huwa ni muhimu yawe very specific, yawe measurable kwamba unaweza ukayapima, ambayo yanaweza kufikika, alafu yawe realistic, alafu na uwe na muda kwenye hayo malengo, na kati ya kitu kimoja kikimiss tu hapo mambo yameharibika. Sasa kikubwa ambacho sana kinasababisha wengi wanakuwa disappointed hasa wanapoweka malengo ni kwenye eneo la kuwa realistic, kuwa halisia, kwamba sawa umeweka lengo mwisho wa mwaka wewe umenunua gari la milioni 20. Ni kweli una capacity, una ujuzi, una resources, una opportunities ambazo zitakusaidia kuifikia hilo lengo? Sababu kama hauna hivyo, otherwise mwisho wa siku itafika hiyo mwisho wa mwaka na hujafanya chochote. Okay. Kuna kitu kimoja nilijifunza kwenye kuweka malengo, ni muhimu sana. Ukishaweka lengo fikiria pia na mikakati. Ujue mikakati yote ambayo unafikiri itakusaidia kulifikia lile lengo. Sasa unakuja kuangalia, okay, na miezi 12 na mikakati 15. Basi sasa hii mikakati niigawe kwa mwezi. Kila mwezi nitakuwa na mkakati fulani ninaoshughulikia. Maana yake katika huo kila mwezi una wiki 4.
Maana yake huo mkakati ugawanye kwenye wiki 4 ili kila siku ukiamka asubuhi uwe na kitu cha kufanya cha kukusaidia kupiga hatua kufikia paka paka kwenye Lengo kuu.
kwenye lengo kuu.
Nafikiri cha muhimu huwa ni hicho.
Ni hicho kwamba ugawanye lengo lako kubwa, uligawanye katika mikakati ili iweze kukusaidia. Yeah, kwa sababu wakati unaongea hivyo nikawa nafikiria kwamba mtu anawaza kwamba nataka mwisho wa mwaka ukifika nipungue kilo 10, lakini sasa hausemi kwamba kwa mwezi nataka nipungue kilo ngapi. Kwa hiyo unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, ndio mwisho wa siku ile mtu unapanda kwenye mzani, umeshapiga kazi, unashangaa umepungua nusu kilo, inakudisappoint, unaamua kuacha. Wow. So hicho ni kitu kizuri sana kwamba kugawanya yale malengo yako katika vitu vidogo vidogo, lakini kuna kitu kingine ambacho kinakuja hapo. Kuna swala la kuweka malengo, lakini kuna swala la imani. Unajua tunatiwa moyo, eh? Motivation speakers wanasema, lakini hata pia kwenye nyumba za ibada unaambiwa kwamba amini, mwamini Mungu, Mungu anaweza kukusaidia. Eh? Yani usiandike vitu vidogo, hiyo njozi yako iandike, iweke wazi, eh? Andika, usiogope. Yani hata kama unataka kumiliki V8 we andika tu, hata kama unataka kufanya nini, andika tu. Sasa mstari uliopo kati ya kuweka malengo halisi na imani Uko wapi hapo?
Na imani.
Kwamba niweke malengo ambayo yatafikika, lakini nisiharibu imani yangu au nisiweke shaka kwenye imani yangu, kwa sababu kuna watu wengine sio tu malengo yamekudisappoint, lakini wengine pia wanadhani pia Mungu amewadisappoint kwa sababu vitu walivyoamini havijatokea. Kwa hiyo hapo unaweza kusemaje, kocha?
Okay, cha kwanza, imani sio rushwa ambayo unampa Mungu ili akufanyie jambo. Nafikiri hiyo ni muhimu sana. Imani kwa ile maana na umuhimu na value haipo tu katika pale ambapo jambo hilo muamini Mungu linatokea.
Limetokea, umelipata.
Yeah. Value inaenda beyond kwenye kupatikana kwa jambo au kutokupatikana. Inaenda mpaka kwenye mahusiano yako wewe na Mungu. Okay. Sasa ni address hiyo issue kwamba umemwamini Mungu afu kwa ajili ya lengo fulani na halafu halijatokea. Labda ni address hapo. Umuhimu wa imani kwenye malengo ni huwa kukusaidia kupiga progress. Chukulia mfano huu, nimemwamini Mungu baada ya ikifika Disemba
Mimi nimenunua gari.
Mimi nimenunua gari la milioni 20. Alafu utakachokifanya unakuwa unafuatilia, unaenda showroom, unafuatilia mambo ya insurance, unafuatilia mambo ya TRA, sijui kodi inalipwaje, Unatafuta leseni.
Unatafuta leseni.
Hivi vitu vyote unakuwa navyo tayari, halafu kinachokuwa kimebaki ni kile labda unakuta pesa labda, lakini hivi vitu vyote ambavyo uko na uwezo wa kuvifanya umeshavifanya, umeshafanya progress vitu vidogo. Alafu mwisho wa siku yawezekana Mungu sio Asumani, sio binadamu, out of nowhere unakuja unapata pesa. Maana yake hautaanza tena mchakato wa kutafuta sijui leseni, sijui kufanya nini, vitu vyote unakuwa umeshavifanya.
Au kuipata ile hela alafu unakuwa kumbe ulikuwa una lengo.
Imagine unapata milioni 20 hapo unaanza kuchanganyikiwa, sijui ni kabeti,
Nikaushtua maskini.
Ukashtua maskini. Kwa hiyo imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo unapomwamini Mungu juu ya lengo fulani, hakikisha kuna matendo unayafanya ambayo yanakupa hatua kuifikia ile nini, kile kitu ambacho ulimwamini Mungu nacho, na yawezekana kisitokee leo, lakini mwisho wa siku umefanya progress, kitu ambacho haukuweza kukifanya labda miaka 3 iliyopita, lakini leo umekifanya, na kilichokupa push ni ile imani. Yeah.
Wow. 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 Kwa hiyo imani na malengo kwa kweli huwezi kutofautisha kwa maana hiyo, kwamba malengo liko pale kukupa discipline ya kufanya vitu, lakini imani iko pale kukupa hatua ya kukupa kufanya matendo. Of course mi na rafiki yangu
Yule yule au
ambaye anafanya matendo ya imani. Yuko sasa hivi ameshashona shela.
Aha, sawa sawa.
Of course sio shela atakapovaa kwenye harusi, lakini ameshona nguo ambayo inaendana, a white dress kama ishara ya imani. Kwa hiyo pia ile pia ni hatua amechukua.
Ya kwamba Mungu nakuamini kweli utanipa ndoa, lakini nimechukua hatua ya kufanya kuelekea lengo langu la kupata ndoa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu nzuri sana. Of course, kuna kipindi ambacho mimi binafsi nilikuwaga nina malengo ambayo hayatimii, yaani nimetembea na malengo mengi sana ambayo yalikuwaga hayatimii kabisa. Na katika maelezo ambayo sasa hivi umeeleza, nadhani yalikuwa yanakosa ule uhalisia ule, yes, yani ule uhalisia kwamba hiki kitu kweli nimekiweka, lakini nachukua hatua gani kukiendea, kwa sababu watu tunadhani kwamba imani ina replace kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweka imani lakini unalala ndani, yani unasubiri Mungu ashushe mvua ya mana, shushe kutoka juu mvua. Kwa hiyo tumejikuta kwamba yale mambo hayatimii. Kwa hiyo sasa mimi kuna mwaka kwa kweli niliingia pasipo malengo, kocha, lakini nilichokifanya mimi mwisho wa mwaka kama hivi nilipata nafasi ya kuongea na Mungu. Kusemezana na Mungu, nikamwambia Mungu, mimi nimechoka kuwa disappointed. Naweka malengo yangu lakini naona hayatimii. Sasa mimi nataka, kwa sababu wewe ni Mungu unayeona yote. Mungu ushaiona Disemba 2025 hata kabla hatujaingia huo mwaka. Natamani Mungu kujua kilichopo ndani ya moyo wako kuhusiana na maisha yangu, ili hicho ndicho nikifanye kuepuka nini? Kuepuka zile disappointment. Kwa hiyo nikajifunza pia kitu kingine kwamba ni vizuri kumshirikisha Mungu pia kabla hujaweka malengo. Kwa sababu Mungu huwa ana namna tu ya kusema. Unaweza ukakosa amani na hilo jambo au ukasikia kabisa kwamba sio muda sahihi labda wa kulipata hilo jambo au iliweke kwa design hii, na akakupa mikakati kabisa ya kuifanya, kwa sababu inawezekana ukawa kuna msemo wanasema kwamba wewe unapanga na Mungu anapanga. Inawezekana sasa hapo katikati wewe umepanga la kwako na Mungu kapanga la kwake, mwisho wa siku mnapishana. Kwa hiyo lazima disappointment zitakuwepo tu mwisho wa siku. Ehe, sasa hem, tuambie kama kuna kitu kingine ambacho unataka kutuambia kuhusiana na hili eneo la malengo. Mtu anayetaka kuweka malengo sasa hivi na ajui pa kuanzia, afanyaje kocha? Unamsaidiaje mtu kama huyo?
Okay, nina ofa, nitatoa ofa kwa watu watano wa kwanza ambao wata comment hapo chini malengo. Nitawapa ofa free coaching kwa ajili ya kuweka malengo kwenye huu mwaka. Lakini ambaye hautapata hiyo nafasi, jitahidi tu kwamba malengo yako yawe specific, uweze kuyapima, ambayo yawe yanafikika, yawe realistic na uwe na muda wa kuyafikia hayo malengo.
Kufikia hayo
Lakini cha muhimu sana ni kufanya tathmini, kwa sababu kama hautafanya tathmini ni vigumu sana kufanya progress, kwa sababu umeshaweka mkakati, huu mwezi nitafanya mambo matatu haya, lakini mwezi unaokuja ni vizuri urudi nyuma kuangalia kwenye yale mambo ambayo ulipanga kuyafanya. Je, kuna jambo la kurekebisha, kupiga hatua na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri ni
Kuna kitu ulikuwa umesema. Of course hii video tunarekodi mara ya pili. Mara ya kwanza tulirekodi tukagundua tumemaliza, alafu kumbe ilikuwa hairekodi. Yeah, kuna kitu kimoja kizuri ulikuwa umesema kwamba kuna kipindi ulikuwa na lengo la kwenda kufanya kazi kwenye meli ya vitabu na ilikuwa inahitajika pesa nyingi sana, na kuna kitu ulikifanya kwa ajili ya kufikisha lile lengo mpaka kwenda kwenye meli. Hebu tuambie ili mtu aweze kujifunza kutokana na huo mfano, ulifanyaje mpaka kufanikiwa?
Zilikuwa zinahitajika mamilioni ya pesa mengi sana, sijui flight ticket, mambo ya insurance, pocket money na vitu vingine kama hivyo. Nakumbuka nilivyomwambia kaka yangu mmoja kwamba mbona kama naona kama sitaweza kufanikiwa, aliniambia, "Daudi, cha kufanya fanya hivi, andika kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya kufikia ile lengo, kwa ajili ya kwenda kwenye meli, okay, alafu hakikisha kila mwezi una kitu cha kufanya." Kwa hiyo kama ilikuwa ni kufuatilia chanjo, kwa kuna mambo ya chanjo sijui za nini, nilisema mwezi huu nitafuatilia chanjo, mwezi huu nitafanya nini. Alafu kila Jumapili ya mwisho wa mwezi alikuwa ananipigia simu, naongea, niuliza, "Ehe, Daudi, hapa vipi? Ulipanga kufanya hili, ehe, umefikia wapi? Kuna changamoto gani? Kuna mtu utakwenda kumuona sijui na vitu vingine kama hivyo." Mwisho wa siku sikufanikiwa kuvikamilisha vile vyote, lakini nilifanikiwa kupiga hatua ambapo nilivyokuja kuwaambia viongozi wangu wengine kwamba nimepiga hatua mpaka hapa, sema, okay, nafikiri ilitoa impression kwamba Daudi ni kweli amemaanisha na anataka jambo hili lifanikiwe, basi tutamsaidia. Kwa kumbe wakati mwingine ni hivyo tu, ili kuweza kuyafikia malengo yetu inatuhitaji tu sisi tupige hatua mpaka pale tunapoweza, mpaka pale tunapoweza kuishia ili tuweze kuyafikia hayo malengo.
Wow. Kwa hiyo kocha, sasa katika maelezo hayo hayo ya mfano wako, ina maana katika kutimiza malengo ninahitaji mtu ambaye atakuwa ni ananiwajibisha kama accountability partner, kwamba mtu ambaye anaweza akawa ananipusha, ananisaidia kufanya tathmini, ananiuliza nimefikia wapi. Unafikiria huyo mtu ni muhimu kuwa naye?
Kabisa, kwa sababu wengi ambao wanafanya labda gym, ameenda gym fika mwezi wa kwanza tarehe 15 ameacha, ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuja kumuuliza vipi, umefikia wapi? Na sisi binadamu tulivyo, tuko hivi, kwanza hatutaki kujiaibisha, hatutaki kumdisappoint mtu anayetupenda. Okay. Huwa kuna namna fulani tunataka kuprove vitu. Kwa hiyo unapokuwa na accountability partner, maana yake kesho atakuuliza ulisema unataka kufanya hiki vipi? Yaani kazi yake yeye tu hivyo kukuuliza kwamba ulisema utafanya hiki kitu vipi?
Ulisema utasave milioni 100, leo una shilingi ngapi?
Una shilingi ngapi? Anakuuliza tu maswali. Huyu mtu ni wa muhimu sana kwa sababu anakushtua usizembee. Hata kama umechoka unafikiria ah, kesho nitakutana na ataniuliza nimefikia wapi, kwa hiyo inabidi na mimi nifanye.
Inabidi ni push.
Yeah, kwa hiyo ni muhimu sana. Yawezekana akawa ni your life partner, inaweza akawa ni rafiki yako au mentor au Au coach pia na vitu vingine kama hivyo.
coach. Oh, wow. Hicho ni kitu kizuri sana. Naamini kwamba umejifunza kitu kikubwa sana kwa habari ya kuweka malengo, na hautaweka tu malengo kwa sababu watu wanasema uweke. Yaani hautaweka kwa sababu umesisimka. Ehe, unaweza kuweka malengo ambayo utaweza kuyafikia na utakuwa na 2025 ya ushindi sana.
Kabisa.
Ehe, kuna lingine labda?
Kama umeona value kwenye hiki ambacho tumekizungumza na kimekusaidia kwa namna fulani, tunajua hauwezi labda kutulipa hela sijui na nini, tunaomba tufanyie kitu kimoja hivi, tusaidie
kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment
na comment ili kutusaidia ku grow account na yeah, kuwafikia watu Wengi zaidi.
na kuwafikia watu wengi zaidi.
Nafikiri ni hayo tu tulionayo kwa leo. Hakikisha umecomment hapo wale ambao utahitaji coaching, watu watano wa kwanza ili kupata msaada wa coaching bure kabisa. Sisi ni The Kazinjas.
The Kazinjas.
Hadi wakati mwingine.
Bye.
Bye bye.